Kuna vitu vingine wala uhitaji, unahitaji tu kumpigia spiritual leader wako, mama, naomba nikumbuke leo, nitamkie tu baraka. Titi langu hili aliko sawa, na hapo hapo lina pup kap. Ni kama binti moja hapo, una tumor kwenye titi lako moja upande mmoja, yuko wapi? Simama pale, yule ambaye titi lake linasumbua. Titi lako linakuuma, lina kama ka growth ka uvimbe ndani. Naomba usimame mara moja, usichukue wakati. Kwa maana hii ni neema ya kipekee. Njoo mbele mapesi. We, muda ulionipa huu wanaochelewa hawa, naweka stopwatch hapa. Unaelewa hivyo mimi nasimama. Maana hata kawawe kuleta karatasi hapa. Mimi nimeweka stopwatch, ninaelewa dakika zangu mimi. Mama, titi la upande upi? Na wewe titi la upande upi?
Hapa.
Haya, nenda pale. Nenda tu amba mama, kuanzia leo nakuheshimu. Alafu nisamee, mwambie tu nisamee kwa kuziza maisha mabovu mabovu basi. Ndio nakueleza na wewe, mfuko wako hela utapanda, utazunguka kama daladala hapa mjini. Wewe heshimu spiritual leaders.
Yes.
Mama, hongera sana. Ulienda hospitali gani wewe?
Nilikuwa nimeenda Lugalo.
Lugalo. Hii ya jeshi kabisa. Haya, tafuta, tafuta.
Ndio.
Tafuta. Ipo tena?
Hamna, hamna bado.
Hakuna tena.
Ndio.
Basi nikumbatie na mimi kidogo basi jamani. Haleluya.
Yes.
Wakina Tomaso wanaangalia hii ngoma inakwendaje hii. Mimi nasema heshimuni. Bado sijaja ya pili. Mama nenda utaonana na mashemasi hao baadaye. Wewe upande upi ilikuwa? Si ndio fanya hivi, fanya itafuta.
Hamna kitu.
Hakuna kitu.
Aya, mimi sijaenda.
Ulienda hospitali gani? Ilikuwa limevimba tu. Ukalitunza kulileta hapa. Ubarikiwe sana mama.
Yes, Amina.
Akasema kweli. Lakini inawezekana vile vile amewaeleza watoto wake, mimi ninaishi kama hii. Watoto wakamwambia mama nenda, hatuna bima sisi. Watoto hapa mjini jeuri kweli pale. Wakishaona tu mama anatakiwa kwenda TMJ, anatakiwa kwenda hivi, unaambia hatuna bima. Mama jikaze tu. Kwanza umri wako umeshakuwa mkubwa, utakufa wakati wote. Hatuna hela za kupoteza. Watoto machizi siku hizi. Lakini Mungu kamaliza hapo. Mpigieni Mungu makofi.
Yes, Amina.
Sasa hii ni kuonyesha mama huyu anayo neema ya kufanya miujiza original.
Yes.
Hahitaji kufanya feki. Tin, tin. Kibono, umeipata hiyo? Inaenda na maombi, sio raba nyeupe tu, inaenda na maombi.
Yes.
Unavyonyenyekea kundi kitu kinatokea. Mimi na hapa mfano tu. Mimi sija kuhubiri, mimi kuwakumbusha tu watumishi wa Mungu wapo hapa na wametoka mbali. Na nataka wa bless. Unasikiliza watumishi wa Mungu, na hasa unapokuja kuombea ili ufahamu lako liweze kufunguka. Ufahamu liweze kufunguka. Alafu unabarikiwa mpaka TRA wanakutafuta, sema amina.
Amen.
Kwamba tupe vyanzo vya mapato. Alafu unawapa vyanzo vyote. Sio unaishi hapa mjini kwa mishe mishe. Ndio maana kuna watu wamejenga nyumba zimekaa katikati hivi. Nyumba imefika katikati, jamaa akashindwa. Huyo kafa, hayupo. Yupo, viwanja vinaozea kwa sababu ni wale walikuwa wanapata pesa kwa nini? Kwa mishe.
Yes.
Na ninamwomba Mungu mwaka wa 24 ukanunue nyumba zote za watu hao.
Yes, Amina. Yes.
Ishara hizi zingefanyika kwa Manzese kule Buguruni, wengi wangemjua Mungu. Usimzoee Mungu. Respect the anointing. Haijalishi ukoje, amekaaje, wewe yaheshimu tu yale nini? Mafuta.
Yes.
Heshimu kilichobebwa. Okay, sheria namba 2. Namba 2 mbona inapotea hapa? Hii namba 1 nimewapa hiyo, utaongezea mwenye ile Deuteronomy ile Kumbukumbu la Torati 5:16 inasema hivyo hivyo kitu kimoja kwenye Agano la Kale. Njoo namba 2. Namba 2 anasema thou shall remember the poor and the needy. Utawakumbuka wahitaji na maskini.